Jambo lolote ambalo linaweza likakufanya usiwe na amani, furaha na hata kuweza kusikia uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, linaweza likawa ni sehemu ya roho ya uharibifu. Na kuna mambo mengine ambayo wewe unajiona ulivyo, kumbe sivyo Mungu anavyokuona. Hizo ni roho za uharibifu. Kuna jambo ambalo nataka tulisemee hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yabesi. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 10. Yawezekana na wewe umezaliwa kama Yabesi, umekulia katika mazingira kama ya Yabesi, roho za uharibifu zimekuandama. Kuna watu hapo wanaishi maisha ambayo bado, maisha ya nyoka, maisha ya nguvu za giza, maisha ya uharibifu, maisha ya usumbufu, maisha yasiyokuwa na star, maisha ambayo hayapendezi. Basi leo yawezekana tukang'oa hizo roho za uharibifu. Na maombi tutakayoomba very serious. Tunataka Mungu ili akiangalia tusiwe na hatia yoyote. Yaani akituangalia asione hatia yoyote, wala kusiwepo na sauti ya hatia. Kujihukumu juu ya maisha yetu tunayoyaishi au watu wanaotuhukumu juu ya maisha yetu. Nianze kueleza kabla hatujasoma hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Nataka niseme hivi, watu ambao waliweka historia katika maisha yao walikuwa ni watu wa kawaida. Na usitarajie kubadilisha historia ya maisha yako ukiwa wewe si mtu wa kawaida. Mimi hapa na wewe ni watu wa kawaida, na tunaweza kubadilisha historia ya maisha yetu kwa kuelewa Mungu amesema nini leo. Asubuhi tulikuwa na somo linasema juu ya moyo wa mwanadamu na jinsi Mungu ambavyo anautumia moyo wako. Jioni tunataka kuondoa roho za uharibifu ili Bwana ayabadilishe maisha yetu. Na maisha yetu yanawezaje kubadilishwa? Ni pale ambapo tutajiona watu wa kawaida, lakini kwa msaada wa Mungu anayeweza kutusaidia katika kila tunaloliishi au kila tunalolipitia. Labda niseme hivi, kitu ambacho kiliwatofautisha watu waliobadilisha historia zao ni jinsi ya kuona tofauti. Wewe unaona nini hapa ulipo? Watu wengi hawaoni tofauti. Watu wengi wanaona kama wenzao wanavyoona. Ili Mungu aweze kuyabadilisha maisha yako ni lazima uone tofauti na wenzako wanavyoona. Mimi ninavyoona sivyo wewe unavyoona. Yule anavyoona si kama mimi ninavyoona. Lazima uone tofauti. Ndicho kitakachokutofautisha kati ya wewe uliye na Mungu na yule asiyekuwa na Mungu, au yule ambaye hajui kama kuna Mungu. Aya. Mnanielewa na Mungu? Mnanielewa? Nataka niseme na wewe ili Bwana ayabadilishe maisha yako, na baadaye tuombe hizo roho za uharibifu ambazo zinatunyemelea, zinatufuatilia, zinatukandamiza, zinatuzuia tusonge mbele. Sikiliza. Kwa hivyo watu walioona tofauti ndiyo hao waliobadilisha historia ya maisha yao. Nataka kuanzia sasa uanze kubadilisha historia ya maisha, uanze kuona tofauti. Sema, nataka kuona tofauti, kuwaza tofauti na kufanya jambo tofauti, tofauti na wengine. Kila mara mafundisho yangu yanalenga kumfanya mtu aweze kuwa na ufahamu juu ya jambo au juu ya mambo. Ukipata ufahamu juu ya mambo au juu ya jambo, itakusaidia sana kuona tofauti, kuwaza tofauti, kufanya tofauti. Mimi sio wale, Na wewe sio yule. Aya, ya. Unajua tunaweza tukawa na maombi mengi marefu, lakini hayawezi kuwa na matokeo. Lakini tukiwa na uelewa juu ya jambo fulani na tukaona katika jambo hilo tofauti na wengine wanavyoona, tunaweza kubadilishiwa maisha yetu. Na Mungu leo maombi yangu, Bwana ayabadilishe maisha yako kwa imani. Amini kwamba nimekanyaga hapa, sitarudi kama nilivyokuja. Niko Kahama hapa, mimi sio kama Kahama ilivyo. Mimi ni mtu wa tofauti, naona tofauti, nawaza tofauti, nafanya tofauti. Haleluya. Hata kabla hatujaomba hapa, kuna watu ambao wanaweza wakapona hata kabla hatujaomba. Kuna wengine watapokea hata kabla hatujaomba, kwa sababu ya kuona tofauti, kuwaza tofauti na kufanya tofauti. Na kuna wengine wanasubiri mpaka mwisho wawekewe mikono, wasemewe, watamkiwe, ndio wanaona kama wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na wengine wanavyoona, kuwaza, kuona na kufanya. Tunamuona Ibrahimu baba wa imani. Nianze na hicho kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 8. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ya Mungu. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Ibrahimu alitoka akaenda nchi za mbali, mahali ambako hakupajua, kama sisi wengine tulivyokuja hapa, tukatoka nchi za mbali tukaja mahali hapa ambako hatukupajua. Pengine ilikuwa ni ngumu kwa jamii yake, familia yake, walivyomuona, maamuzi yake aliyoyafanya, na hawakuweza kukubaliana naye juu ya wazo lake la kuondoka kwenye nchi yake. Unajua, ili uweze kuona mafanikio yaliyo mbele ni pale ambapo utasikiliza. Unajua kuna kusikiliza, kusikia. Unaweza ukasikiliza lakini usisikie. Unaweza ukasikia lakini usisikilize. Kwa hivyo huyu Ibrahimu alisikia, alisikiliza, akasikia mambo yote mawili, akaamua kuondoka. Ndugu zake, jamaa zake hawakuweza kujua wazo lake. Si kila mtu lazima ajue wazo lake, wazo lako. Si kila mtu ajue wazo. Mimi nikiamua kufanya jambo sio lazima nimwambie mtu, kwa sababu ni mimi niliyesikia, alafu ninafanya tofauti kwa sababu nilisikia tofauti, niliona tofauti, niliwaza tofauti, nikafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu alipoona kwamba nchi anayoiendea ndipo kuliko na urithi wake, yawezekana jamii yake haikuona kama yeye alivyoona. Pengine hata wewe ulipoamua kuokoka, ndugu zako na jamaa zako hawajaona kama ulivyoona, hawajasikia kama ulivyosikia. Lakini ulipoamua kuja, jinsi ulivyowaza, jinsi ulivyosikia, jinsi ulivyoona, ukafanya tofauti. Na hicho ndicho kitakachokuwa mbaraka wako, kwa kusikia, kuona na kutenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu alipoona ndiko kuna urithi, aliamua. Wewe unachokiona wewe leo Sicho baba yako anachoona, sicho mama yako anachoona, sicho ndugu zako wanachoona, sicho watoto wako wanachoona. Ni lazima uone tofauti. Na leo nataka uanze kuona tofauti. Amen. Ukiona tofauti hutabaki ulivyo. Na ukisikia tofauti hutabaki ulivyo. Na ukiwaza tofauti hutabaki ulivyo. Na ukifanya tofauti hutabaki ulivyo. Lazima tu change our mindset. Kwa hivyo akili zetu, uwezo wetu wa kusikia, kupokea kile kinacholetwa, na tukaamua kukitafakari na kukifanyia maamuzi kwa kina, tutafanikiwa. Haleluya. Tutafanyaje? Tutafanikiwa. Kwa hivyo tunamuona Ibrahimu anaenda mahali palipo na urithi wake, uzao wake mkubwa na taifa teule. Yeye alianza kuona urithi kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwambia ni nchi ijayo maziwa na asali, na uzao wako utamiliki mataifa. Yeye akaona tofauti kuliko kukaa nchi ya Ukaldayo, mahali wanakoabudu mizimu na miungu na vinyago. Akaamua kutoka kwenye eneo hilo, kutoka kwenye mazingira hayo ambayo yalimfanya asione, asisikie. Na hapa tunaambiwa kwamba Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu wakati akiwa ameketi katika mti kivulini akitafakari, ndipo sauti ya Mungu ilipokuja. Akaanza kuona nchi iliyojaa urithi, nchi iliyojaa uzao, nchi ambayo itakuwa na manufaa kwa kizazi chake. Wewe unaona nini leo? Unasubiri kwenda mbinguni. Ibrahimu hapa hatukuona Mungu anamwambia nenda mbinguni, alimwambia nenda kwenye nchi ya ahadi, mahali nitakapokupa ndiko na uzao wako utakapomiliki. Watu wengi wapo hapo tu. Hata mahubiri mengi tunayoyasikia yapo yapo, hayamfanyi mtu kupiga hatua kwenda mbele, anabaki hapo hapo kama mshirika muumini wa dini. Sisi hatutengenezi washirika, sisi hatutengenezi waumini wa dini, tunatengeneza wanafunzi wanaopenda kujifunza ili wakue, wachukue hatua. Haleluya! Sikiliza mwana wa Mungu, Ibrahimu aliona taifa kubwa teule la Mungu likiwa limejaa kwenye nchi ya ahadi. Huyu mtu wa Mungu alijaa imani, na ndio maana anaitwa baba wa imani. Na hiki kilimpelekea kuanza kuondoka. Alitoka, hakuanza kupingana na Mungu, aliondoka. Alifanyia kazi kila alichokisikia sawa sawa, kila alichokiona sawa sawa, na neno la Bwana lilivyosema juu yake. Nataka wewe uanze kusikia sawa sawa, kuona sawa sawa, na uone neno la Mungu linasema nini juu yako. Sikiliza wana wa Mungu, Mungu anasema na mtu mmoja, asemi na watu. Kila mtu atatafsiri kulingana na jinsi alivyosikia, ataona jinsi alivyoona, na atafanya maamuzi kwa jinsi alivyosikia. Kwa hivyo tutatofautiana hapa. Tunakuja watu 800, watu 500, lakini wanaoambulia kuelewa watu 5, 10. Maana wanaona tofauti, wanasikia tofauti, wanafanya maamuzi tofauti. Haleluya. Nafikiri kama hii isingekuwa na mapepo, kwa kazi ambayo tumefanya, tunahubiri asubuhi, mchana, jioni, usiku wa manane, hii kama isingekuwa na mapepo, na wala watu wasingekuwa wanakuja hapa kutoa mapepo. Wanatoka hapa, tunawatoa mapepo, wanaenda wanarudisha mapepo, na bado wanaenda sehemu nyingine wanaaguliwa. Huko ni kuagua, wanapungwa mapepo. Sisi hatutaki kuagua. Ukisikia neno la Mungu kwa kuishi kwa imani, hakuna sababu ya kukaa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sasa hivi hatuhangaiki na mapepo, tunahangaika na maisha ya mtu apige hatua, awe mtu wa tofauti. Hatuwezi kuwa kila siku tunatoa pepo. Yesu aliposema toeni pepo, si kila siku tutoe nini? Haya mapepo yanakuja kutafuta nini humu? Kwa sababu watu hawaoni.
Watu hawasikii sawasawa, wamebaki pale pale. Kuta mtu ameisha kaa kanisani miaka 4, unamgusa anadondoka. Wewe umekuwa embe dodo. Sikiliza mwana wa Mungu, Ibrahimu aliona nchi ya urithi iliyojaa maziwa na asali kama Mungu alivyosema. Wewe toka asubuhi umesikia maneno mangapi Mungu amesema juu yako? Watu wengi hawajajua toka asubuhi Mungu amesema nini juu yao. Wanangoja waje wasikie jioni kama sasa. Ndio nasubiri usikie. Ibrahimu alijaa imani, aliamua kuondoka. Alienda nchi kusikojulikana, lakini Mungu alimwambia imejaa maziwa na asali. Kwa mfano, tuchukulie mfano kama hii, wenye nyumba nzuri ni wageni. Ni kweli sio kweli? Maduka yale ya wageni ni ya kwenu wazawa. Nauliza, wazawa wana maduka? Kwa nini? Wageni wanaona. Wageni wanafanyaje? Wanaona mbali. Wewe uko hapo unasema ni kwetu, kwenu. Kilala unalaliwa tu. Unafanyaje? Na wenyeji wengi wamelaliwa kwa sababu ya hapa. Wanaridhika na hali ilivyo. Kwa mfano mimi nikishahubiri hapa, kule ni marumbano ya hoja huko mtaani. Wanazungumzia juu ya dagaa. Mimi ninataka kutafsiri jambo kwa kutoa mfano, lakini watu watalifanya jambo kubwa. Kwani ukichukua hatua ukatii, si utafanikiwa? Kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niliache hilo. Ngoja nikwambie, Yabes aliomba hozi yake iongezwe. Na leo omba hozi yako iongezwe. Mungu ayabadilishe maisha yako. Baada ya kukaliwa na roho za uharibifu. Unajua roho ya uharibifu inakupa kitu cha kinyume. Inapinga neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Sikiliza. Kuna misemo inasema hivi, haijalishi unafananaje, hiyo haimzui Mungu kubadilisha maisha yako. Haijalishi unaonaje, haijalishi unaweza kubadilisha historia yako. Unaweza kubadilisha historia yako. Usijione wewe ni mfupi, usijione wewe ni mwembamba, usijione wewe ni mpana mnene sana hata kutembea unashindwa. Usijione elimu yako na kimo chako, usijiangalie jinsia yako. Leo unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Aya. Unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ni kweli sio kweli? Haijalishi unatoka familia gani, ya kitajiri, duni, ya kisomi, ya kimaskini, ya kifukara kwa kiasi gani, haijalishi. Unaweza ukachomoza katikati ya magumu. Unaweza kuweka historia mpya leo. Nakwambia hivi, unaweza ukachomoza katikati ya maisha magumu. Unaweza ukachomoka katika hali yako hiyo. Never mind juu ya hali yako. Usiangalie mapito yako, usiangalie maisha yako ya nyuma. Usiangalie. Mimi napenda sana kuambia wachungaji, usinikumbushe maisha ya nyuma. Niambie niende mbele, sio nirudishe nyuma. Nataka watu waende wapi? Waende mbele. Unajua ukirudi nyuma unaweza ukapiga kichogo ukafa. Ni kweli sio kweli? Sisi kwetu wanasema unarudi nyuma kinyenyia inyo. Kinyenyia inyo maana yake unaenda kimatako matako.
Nenda mbele. Kama Mungu aliweka macho mbele, unawezaje kwenda kinyume nyume? Kama waganga, ukishaweka sadaka anakuambia usiangalie, usinikinge kisogo, nenda hivyo. Kwa nini hataki kisogo? Hata mganga mjanja anakuzidi wewe akili. Sasa sisi ni wajanja zaidi tunaosikia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunaweza kuweka historia ya maisha yetu. Tutaweka historia ya maisha mapya. Maisha yetu ya nyuma yalikuwa mabaya, leo tunaweza tukayafanya kuwa mapya. Haijalishi maisha yako ya nyuma yalikuwa mabaya kwa namna gani au kwa jinsi gani. Neno la Mungu linasema tutakwenda kuondolewa aibu yetu. Unajua Mungu anapoiongeza hozi yako au unapoomba Mungu ayabadilishe maisha yako, na zile roho za uharibifu zinapoondoka, Mungu anasema atakuondolea aibu yako, atakuondolea aibu ya ujane wako, atakuondolea aibu ya umaskini wako, atakuondolea aibu ya magonjwa yako. Uliitwa mgonjwa, leo hapa katikati yetu hapata kuwa mtu anayeitwa mgonjwa. Sema huzuni na kuugua kutawakimbia. Kwa nini leo watu hawasikii? Hawasikii sawa sawa, na ndio maana hawaoni tofauti. Ukisikia sauti ya Mungu, utaanza kusikia sauti sawa sawa. Utaona tofauti, utafanya tofauti, utawaza tofauti. Watu wataona wewe unafanya kinyume chao kwa sababu ulisikia tofauti, unafanya kinyume cha wao. Na Mungu anataka uishi tofauti, kwa sababu Mungu anataka watu wa tofauti, na anataka watu wa tofauti wanaweza kubadilisha historia zao. Na leo unatakiwa ubadilishe historia yako. Haleluya. Mimi siko tayari kumhubiri mtu historia. Mimi historia naichukulia kama wazo, ili nianze kwenye ile historia na mimi nianze kutengeneza historia yangu. Na wewe lazima utengeneze historia yako. Usibaki kwenye historia za wakina Paulo tu. Usibaki kwenye historia za wakina Yeremia tu. Usibaki kwenye historia za wakina Hezekia tu. Usibaki kwenye historia za waliopita. Tengeneza historia yako sasa. Sikiliza. Tunaweza tukawa tunasema Biblia peke yake. Hii Biblia na mambo tunayoyafanya ni zaidi ya maneno yaliyoandikwa humo. Si mnanielewa? Mnanielewa? Hata huko nyuma kuna vitabu zaidi ya 66 ambavyo havikuandikwa kwa mambo walioyafanya watu waliotangulia, waliobadilisha historia zao. Leo, sema leo, nataka Bwana abadilishe maisha yangu baada ya roho za uharibifu kuondoka. Unajua roho za uharibifu zinakufanya wewe uwaze kinyume na kusudi la Mungu, uwaze kinyume na mpango wa Mungu. Unasema mimi ni mgonjwa. Biblia inasema hapata kuwepo atakayesema mimi ni mgonjwa. Hapata kuwepo mtu atakayesema mimi ni tasa. Hapata kuwepo katikati yenu mtu anayesema mimi ni maskini. Huyu Yabesi ambaye tutamzungumzia kwa ufupi, alikataa kuitwa Yabesi kwa sababu alizaliwa kwa huzuni. Ingawa Biblia haifafanui huzuni gani, mpaka mama yake anamuita huzuni, anasema maana nalimzaa kwa huzuni, ataitwa huzuni. Ndio maana ya Yabesi kwa Kiebrania. Na kuna watu nimesikia wanaita watoto wake Yabesi. Nikasema unajua maana yake wewe? Usichukue majina kwenye Biblia ukabandika mtoto wako, atakuwa mtu wa huzuni kweli kweli. Sikiliza mwana wa Mungu, weka historia katika maisha yako. Weka historia katika familia yako. Familia yako na mahali unakofanya kazi, weka historia. Waseme kulikuwepo na mtu. Kulikuwepo na nani?
Masikio yao yawe yanasikia sauti yako. Hata kama hutumii redio wala chombo cha habari, yale matendo yako na maisha yako yanayoakisi utukufu wa Mungu yatawafanya watu kukuona. Yatawafanya watu kuona tofauti na maisha yao. Watasema, kwa mfano ukahama mtaani, fulani mbona hatumuoni? Pengine wewe ulikuwa malaika wa watu wa mtaa ule, umeondoka sasa, mtaa ule vibaka wanahamia hapo. Wewe ulikuwa unafukuza wale mavibaka. Kuwepo kwako, uwepo wako ulisababisha furaha, amani ya watu katika mtaa. Umeondoka sasa, watu wanaulizana, mbona sasa hivi mtaa huu umeanza kuingiliwa na vibaka? Wanasema kulikuwepo na mtu hapa bwana, kulikuwepo na muombaji mtaa huu, kulikuwepo na mtu ambaye anasali madhabahu ya ukombozi na urejesho. Huyo si mlikuwa mnasikia usiku anaomba? Aha, wameona to. Aha, kukosa kwako au kukosekana kwako kwenye mtaa huo kumechangia amani yao kuondoka, kumechangia furaha yao kuondoka. Ingawa walikuwa na kusema vibaya kwamba huyu mlokole analinga, kumbe wewe ulikuwa nguzo yao, wewe ulikuwa balozi wao, wewe ulikuwa malaika wao. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Sikiliza. Mahali pa kazi unakofanyia kazi, badilisha historia yako. Badilisha historia ya ofisi yako. Waseme kuna mtu hapa anafanya kazi kama kampuni yake. Mimi nimekuwa nikiangalia wafanyakazi wa serikali na wahurumia sana. Na wafanyaje? Na wewe kama unafanya kazi serikalini alafu wewe lazy man, lazy lady, yani wewe mwanamke mvivu, mwanaume mvivu, alafu ukifika mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Ni hatari sana huko mbele. Hatujui huko mbele nini kitakachotokea. Ulikuwa unakula mshahara wa bure kwa uvivu wako, kwa sababu uliandikwa kazi na umewekwa kwenye roster ya wafanyakazi na unalipwa mshahara. Hata kama una kazi yoyote hapa, hata kama una biashara yoyote, unaweza ukabadilisha maisha, historia ya maisha yako. Unaweza ukabadilisha historia ya maisha. Mungu anawabariki watu wanaojitoa kwa bidii kufanya mambo yao, hata kama yanakuhusu wewe na familia yako, lakini uwe na bidii kuyafanya, utafanikiwa. Kila mahali utakapokanyaga, Biblia inasema kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga, nimefanyaje? Mungu amefanyaje? Kwa kila mahali ulipo, nyayo za miguu yako zilipokanyaga, Mungu amefanyaje? Lazima uweke tofauti. Uwe na imani tofauti. Tuseme imani thabiti. Imani hiyo thabiti ikufanye uone tofauti ya wengine wanavyoona. Mimi ukisikiliza hata mafundisho yangu yako tofauti na wenzangu. Ni kweli sio kweli? Mimi nimepewa kuhubiri maisha, na Mungu anataka tuishi. Mimi sitaki watu wafe, na ndio maana siwazi kama nyie mtakufa. Hata kama tutakufa katika mwili, lakini sio mwisho wa maisha yangu, maana kuna maisha ya uzima wa milele. Sisi haya ya duniani hayatupi matatizo, challenge ya changamoto, kwa sababu utafika mwisho mwili uta expire, lakini huko mbele. Mtume Paulo anasema na yachuchumilia yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Na ichuchumilia mede ya thawabu ya mwito mkuu. Sisi lazima tuangalie kilicho cha thamani kuliko kuangalia vitu vilivyoko hapa. Ni kweli kujenga nyumba tutajenga, ni kweli kulima tutalima, ni kweli kula tutakula, ni kweli kuvaa tutavaa, ni kweli tutazaa, lakini kilicho cha thamani lazima uanze kukiona kwa tofauti. Kitabu cha Matendo ya Mitume Baadaye nitakurudisha kwenye kitabu cha Yabesi. Matendo ya Mitume sura ya 3. Haleluya. Basi Petro na Yohana walikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Kama sisi tulivyokuja, tunakuja saa 8:30. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi, tutazame sisi, leo unitazame mimi. Hey, leo nataka ubadilishwe maisha yako mpendwa. Akawaangalia akitaraji kupata kitu. Kwa nini alitaraji kitu? Kwa sababu ilikuwa ni mazoea yake kupewa kitu. Sisi hapa hatutoi kitu, tunakupa kile tulicho nacho, ingawa hata hakionekani, ili mradi ukisikia hicho kitu, ukiamini hicho kitu, baadaye maisha yako yatabadilishwa. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Huyu kiwete alitaraji kupata kitu kutoka kwa Paulo na Petro na Yohana. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja naye, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Wewe ulitarajia upate muujiza wa pesa. Leo ngoja nishuke. Watu wanakuja kupata muujiza wa kupona. Aya, ya, ya, ya. Kuna wengine wanatarajia kupata miujiza ya fedha. Yaani yuko hapa ana maombi yake apate mtaji akafungue biashara, apate pesa ajenge nyumba. Wengine wako hapa kwa sababu wanataka watoto. Kama huyo kiwete. Wengine wanataka waolewe. Petro anamwambia, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Ni lazima uanze kuchukua hatua juu ya yale utakayoyasikia. Mimi nimekuwa ninawaambia wanaume hapa, mnawalaumu wanawake kwamba wapati mimba. Mimba wanawake hawawezi kuwekewa mimba peke wao wenyewe, hawawezi kujiweka mimba. Mwanamke anaweza akajipa mimba. Alafu unasema nimeoa mwanamke mgumba. Mgumba wewe. Kwanza mawazo yako ya kitasatasa ya kigumba gumba tu. Tuombe, niombe tupate mimba. Siku moja nilimwambia mtoto mmoja, kamwambia kamuite mume wako. Kila kimwangalia mtoto, mmemaliza mwaka, sioni matokeo. Vipi? Ambia hata mimi sielewi. Kamwambia kamuite mume wako. Nikawapa kiche nipate. Nikamuuliza, wewe mwanaume, inakuwa kuaje? Unajua nalalaga sana, nachoka. Ay, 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 ay. Kumbe ni kanuni ndogo tu. Nikamwambia mke wake, nenda kamwandalie chakula hiki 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 hiki.
Asubuhi mpige kwanza uji, weka pilipili manga hapo na maziwa, asiondoke bila kula chakula. Na chakula arudi nyumbani ale chakula. Akifika nyumbani apumzike kidogo, mpe chai iliyojaa viungo. Kiliumana. Sasa hivi naona kumbe kusikia kunazaa imani. Imani inazaa kitu. Na sisi hapa tukikaa bila kusikia tutabaki humu humu. Mwisho tutahama. Ukisikia semina ya Mwakasege upo, semina ya nani upo, kila kitu yaani wewe unataka ufanye kila kitu. Bebeshi. Hivi Yesu aliwaambia Wayahudi, nitakaa na ninyi, nitachukuliana nanyi mpaka lini? Unajua kuamini ni jambo dogo sana, ili mradi umesikia. Ukisikia mpendo, historia yako ya maisha itabadilika. Mimi niliposikia historia yangu ilishabadilika. Nilishawaambia hivi, ungeniona nikiwa na miaka 32. Kazee kazee kakutupa. Nguo navaa miguo, mashati hayo, suruali hizo, buga, mnaweza mkaingia watu wawili. Nikafikiri labda huo ndio utakatifu, ndio uchungaji. Dar es Salaam na joto lote lile, tai na kisibau ndani. Hata kutembea ilibidi nianze kujifunza upya. Hivi Mungu hivi anapenda maisha haya tunayoishi? Au haya ndiyo Mungu ameagiza? Au ilinichukua muda mrefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kulala macho, unakesha kwamba ndio sasa ndio utakatifu, kwenda milimani kutafuta uso wa Mungu. Vyote hivyo nilifanya, kufunga sana. Ukinisogelea mdomo unanuka, utafikiri nilikula kambale mamba. Yule wa Kijaruo, yule mchungu. Mlishawahi kula kambale mamba? Eh? Wale wanatengenezwa kama ngozi, wanafungwaga juu ya basi, wanasafirishwa. Kule Kongo wanaita kayabu, li kayabu. Ukilila lile mdomo huu unatoa harufu. Sasa sikiliza. Wana wa Mungu, sisi tunahitaji kumsikiliza Mungu. Tukimsikiliza Mungu tukasikia alichosema, manake anaweza akasema maneno mengi, lakini akasema moja likatutoa kwenye kukwama. Ni lazima tuone kabla mambo hayajatokea. Mimi ninavyoviona ni zaidi ya vile ambavyo wengine wanavyoona. Kwa hivyo lazima tuone kabla mambo hayaja. Huwezi kuweka historia kama wewe mwenyewe unajidharau. Lazima ujiheshimu, ujithamini kwamba wewe ni mtu bora sana katikati ya watu. Haijalishi hujasoma, kwa sababu elimu sio maisha. Maisha ni kile ulichosikia kutoka kwa Mungu anayekufanya uishi baada ya kusikia. Haya, najua hamjaelewa. Nimesema hivi, elimu sio maisha, bali maisha ni elimu ya Mungu inayokufundisha na kukufunulia juu ya yale anayotaka uyasikie, uyaelewe, uyafanye. Ndio maisha. Anasema mkisikia mtapata kuishi. Hajasema kama umesoma sana ndio utapata kuishi. Mtu mmoja alikuwa anasema kuwa na elimu bila akili ni afadhali mjinga ambaye ana akili. Sijaelewa hapo kama mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeumbwa na Mungu kwa namna ya tofauti. Sema mimi nimeumbwa na Mungu kwa namna ya tofauti. Uniqueness kuliko mtu mwingine. Hapo ulipo lazima ujione wewe ni wa tofauti tena wa thamani kuliko mtu mwingine. Biblia inasema Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Huwezi kumpenda jirani yako kama ujipendi. Kuna watu hawajipendi wapendwa. Wao maisha yote sawa. Lazima maisha yako, lazima ujipende, ujiheshimu, ujithamini, ujione wewe wa thamani, Mungu anakupenda, wewe ni wa tofauti. Ndipo Mungu atakapokubariki. Sasa akubariki mtu anayejidharau. Zamani tulikuwa na maombi, unasema mimi ni mavumbi tu Baba, mimi maskini na mnyonge, sina kitu Baba, natarajia kuja kwako mbinguni. Tulikuwa tunaomba hivyo, si ndivyo tulivyofundishwa? Yalikuwa mapokeo yetu kwamba lazima ujigaragaze kwenye mavumbi, maana wewe ni ufunge sana, ujitese ili Mungu aone. Jamani, mtoto wangu jana kalala njaa, kashinda njaa, analia tu, yuko mavumbini, ngoja nimuinue. Tunasoma hivi, Mungu wainua wanyonge walio mavumbini. Wewe hajasema mavumbi haya. Hajasema haya mavumbi, tafsiri ya neno la Mungu. Na anaposema mnyonge, sio wewe ujinyongeshe. Mimi ni mnyonge, sina kitu kabisa, ukoo wangu maskini. Tukawa tunalia wapendwa. Milimani huko ndio tulienda sisi. Nyumba za maombi tulienda. Wapendwa, kuna ujinga wa ajabu. Kuishia kuugua vidonda vya koromeo, tumbo. Ukirudi umejaa gesi tumboni, unaanza kutafuna vidonge vinaitwa sijui nini vile vya kuzuia gesi tumboni. Mwaka tumeomba wiki nzima nani stop, hakuna kula siku 7. Unarudi nyumbani, watoto wanakusubiri, wanadaiwa ada ya shule. Nyumba uzuri ni kuwa nayo, maji yapo, umeme upo, kodi sidaiwi, lakini school fees ya watoto inamsubiri mwemezi aje alipe. Ameenda mlimani, lakini majukumu mengine yanakusu. Wewe unafikiri ukiwa kule ndio pesa zinapatikana? Kwa hiyo unaomba, unajua tayari nitakuta mzigo umeshashuka. Hakuna cha mzigo pale. Mungu anataka utoke kule urudi tena kwenye kuwajibika. Mwisho nikasema hivi kweli haya ndio Mungu amenituma? Mwenzetu mmoja alikuwa anajivuna sana. Kwanza alikuwa na sura nzuri, msomi, alikuwa na cheo TRA. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kiongozi wetu. Kwanza umri, elimu yake, na tunasema anajua Mungu. Ukienda kwake anakuambia unaishi wapi? Sisi Dar es Salaam eneo lilikuwa linadharauliwa, ilikuwa Mwananyamala, Manzese, nini, Mburahati. Unakaa wapi? Nakaa Mburahati. Wewe huwezi kufanikiwa Mburahati, huwezi kufanikiwa. Unakaa na wenye dhambi. Funga siku 3 kavu, Mungu atakujibu. Unakaa wapi? Manzese. Manzese. Wewe huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tulichukua elimu ya namna ile na mapokeo, tukadhani ni Mungu anayesema, kumbe ni akili ya mtu. Sisi wengine tukaamua kutoka. Tukasema hebu ngoja tumtafute Mungu kwa namna nyingine, tujifunze Mungu anataka nini. Mwenzetu siku moja alikuwa anapandisha lile kanisa nilisimamia mimi kulijenga la gorofa, wanasalia gorofani. Wakati anapanda, uzuri alikuwa na mtumishi mwingine nyuma yake. Amefunga siku 7, anaenda kufundisha ibada ya Kiingereza asubuhi. Wakati anapanda ngazi ya pili, ya tatu, ya nne, anataka kufika kwenye landing, jamaa akamdaka. Angekuwa hayupo, Angefia kwenye ngazi wangesema askofu amemtoa kafara. Mpaka leo hajawahi kuamkaga kitandani, mpaka leo. Unajua athari ya kukosa akili na kukosa maarifa ya Mungu. Sasa watu wangu wanaangamia huko. Kumbe kadiri unavyofunga unaharibu mfumo wa viungo vingine. Stroke, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu linatokana na kutoulinda mwili, kuutunza mwili. Mtume Paulo anasema hivi, atakayeliharibu hekalu na mimi nitafanyaje? Nitamharibu. Watu wengi tunapata madhara ya afya za kimwili kwa sababu tunaharibu majengo haya. Hili jengo linahitaji kulitunza, kulihifadhi, kulilisha, kulistawisha. Ukiliharibu kwa sababu ya ujinga wako, eti unataka kumfurahisha Mungu asikie maombi yako kwa kujitesa, utakufa haraka. Na warokole wengi wanakufa haraka. Wanaofunga funga, angalia kanisani kwao misiba kila siku, wachungaji wanazika mpaka kwa Wakatoliki kuzika ni pesa, ni mtaji, kwa sababu akifa 10 atatengeneza milioni, kwa sababu kabla hujaenda kumfuata baba paroko milioni laki uache hapo ya mafuta, na sadaka zote atakazokusanya ni za kwake. Wacha wapige hela, si wajinga ndio waliwao? Wajinga ndio wafanyaje? Mimi niliposema hivi sijaja kuzika, nimekuja kufufua watu. Wasema, huyu baba vipi? Aamini juu ya kufa? Ni kweli kifo kipo, lakini sijaletwa kufa. Basi nisingekuja ningewaacha muendelee kufa. Mimi nimekuja kwa ajili ya kufufua roho za watu, ili watu waendelee kuishi, wamtukuze baba yao aliyewafufua, aliyewaponyesha. Lazima tuwe tofauti. Na kweli si ndio maana hamfi? Mnakufa hamfi. Kuna mtu mmoja wakati Magufuli amekufa, alikuwa mkuu wa mkoa sijui wapi, akamuuliza mke wake, hata rais kafa? Kwa sababu mimi sijui kufa, nilidhani ataendelea kuishi milele. Akamuuliza mke wake, hebu nishike shike kama nimekufa au bado niko. Huyo jamaa alikuwa na utani. Baadaye rais akamtumbua akamuondoa madarakani. Ni kweli kifo hakidhihakiwi, hakitaniwi. Lakini sisi hatuna malengo ya tutaenda kuomba kurudisha mamlaka zote ambazo walipewa mawakala wa adui walio kinyume na maisha yako. Pengine wazazi wako waliingia maagano ambayo yanachangia wewe hali yako ya kufifia. Unajaribu kufanya hiki hakiendi, unaanzisha hiki hakifanyiki, unalima hakifaniki, unafanya hiki hakiendi. Haya maagano ni mabaya sana. Tunaweza tukawa tunasema pengine tulikosea. Hatukukosea sisi. Biblia inasema wazazi wetu wametenda uovu na sasa hawapo, lakini sisi tumekutana na maangamizo, tumekutana na mateso kwa ajili ya wale walioyafanya. Sema hivi: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninarudisha mamlaka yote aliyopewa shetani na mababu na mababa waliotangulia katika jina la Yesu. Katika ukoo wangu narudisha mamlaka hizo zilizotolewa, akapewa Ibilisi, wakapewa mawakala wa shetani, wakauza mali, wakauza nchi, wakauza ardhi. Na wewe Mungu umesema ardhi haitauzwa bali ni mali yako. Wengine walimwaga damu kupitia maagano hayo, maagano hayo ya damu yaliyofanyika. Walichinja wanyama, waliua watu kwa sababu ya makafara ambayo leo yanatesa maisha yangu. Bwana, leo narudisha Mamlaka yote kwa jina la Yesu. Ninazilaani kila roho zinazoshikilia na kutilia mkazo maagano hayo kwenye maisha yangu. Naamuru ziniachie, ziniachie kwa jina la Yesu, ziniachie kwa jina la Yesu, ziniachie kwa jina la Yesu. Kitu chochote kilichoingizwa kwenye maisha yangu kwa mkono wa kipepo, kuanzia sasa kiniachie, na kiamuru kiniachie, na kiamuru kiniachie. Kila sumu na kila aina ya sumu iliyopenyezwa kwenye maisha yangu kwa njia ya maji, kwa njia ya chakula, kwa njia ya vinywaji, kwa njia ya dawa za aina yoyote, za sindano, za vidonge, za kuvuta sigara, tumbaku, chochote kile kilichopenyezwa kwa mkono wa kipepo na uvunja kwa jina la Yesu. Kiondoke, kitoke, na sukuma nje kwa jina la Yesu, na kitoa nje kwa njia ya mkojo, kwa njia ya maji taka, kwa njia ya chakula taka, kwa njia ya mate, kwa njia ya damu, na kisukuma kitoke nje kwa jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, shusha moto juu ya kila roho iliyo kinyume, roho ya mauti na kuzimu iliyoandaliwa kinyume changu kwa jina la Yesu. Leo naipiga kwa jina la Yesu. Kila kitu kilichoinuka kinyume changu na kiponda kwa jina la Yesu, na kikanyaga kwa jina la Yesu. Na kanyaga kichwa, na kanyaga mkia wa majoka na majoka na kila roho kwa jina la Yesu. Jioni ya leo upanga wa moto upite, uanze kukatakata vifungo vyote, uvunje, uangamize. Nafunga, nafunga, na haribu kila kizazi kilichofungwa kwenye maisha yangu kupitia wazazi, kupitia uzao. Jioni ya leo katika jina la Yesu, upanga wa moto upite, ukatekate vifungo vilivyofungwa kupitia wazazi, kupitia kizazi, kupitia maagano kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, e Bwana, nifunulie kila agano la siri ambalo limejificha, linanitesa, linatesa maisha yangu, linatesa kizazi changu, kinatesa biashara yangu, linatesa kila ninachokichuma, linatesa kila ninachokitafuta, linaharibu mtaji, linaharibu uchumi, linaharibu maisha. Kila agano la siri nalivunja, naliondoa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, kila agano lililojificha la siri lipate kufunuliwa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, jioni ya leo linang'olewa, jioni linang'olewa katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napitisha umeme, pitisha umeme katika ardhi, mahali hapa nilipokanyaga na kila mahali ambako agano na miguu yangu ilipokanyaga, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Pitisha moto, pitisha moto, pitisha umeme, pitisha umeme kwa jina la Yesu. Mahali nyayo za miguu yako zilipokaa na kila mahali ambako agano lilifanyika, pitisha umeme, pitisha moto. Maagano yote yaliyoandikwa kwenye ardhi, yaliyoandikwa katika nchi, yaliyoandikwa kwenye miti mikubwa, yaliyoandikwa kwenye maji, yaliyoandikwa kwenye miti, yaliyoandikwa kwenye mawe, jioni ya leo pitisha moto, pitisha moto kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, sema e Bwana, badili laana zote zilizoelekezwa kwangu kuwa mbaraka wangu, na kila maapizo Na kila manuizo na kila maneno mabaya niliyonenewa, niliyotamkiwa, niliyotumiwa, niliyoandikiwa, yageuke kuwa baraka zangu, yageuke kuwa mbaraka wangu. Maneno mabaya, majina mabaya niliyoitwa, niliyonenewa, niliyotamkiwa, yageuke kuwa mbaraka wangu jioni ya leo. Sema, e Bwana, kila aina ya nguvu za uovu zilizoelekezwa kwangu na siamuru zirudi nyuma, zirudi nyuma, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, ndivyo Mungu alivyoweka mbali uovu wangu na maovu yote na kila aina ya uovu juu yangu, urudi nyuma. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, vivyo hivyo na uovu huo na laana hizo na maapizo hayo na maneno hayo yawe nyuma yangu mbali, kama mashariki na magharibi zilivyo mbali. Sema, e Mungu, ninaomba kila alichokisema adui zangu au maadui zangu ya kwamba hakitawezekana katika maisha yangu, kikiwezekana sasa kwa jina la Yesu. Walisema haitawezekana, sasa natamka kwamba inawezekana. Mimi ni wa tofauti na nitawaza tofauti, nitaona tofauti, nitafanya tofauti, kwa kuwa nimesikia sawasawa tofauti na walivyosema. Mimi nakanusha kila neno lililosema siwezi, sitaweza, haiwezekani, kuwa ninaweza, inawezekana. Sema, jioni ya leo ninajiondoa, ninajichomoa na kujitenganisha katika kambi yoyote ya umateka wa kipepo, wa kumilikiwa na adui na mawazo ya mateka ya adui. Leo najichomoa, najiondoa, najitenganisha. Mimi si mateka wa adui, mimi sio mateka wa uovu, mimi sio mateka wa laana, mimi sio mateka wa umaskini, mimi sio mateka wa mapando yaliyoharibika, mimi sio mateka wa maagano ya uharibifu. Najichomoa, najiondoa, najing'oa, najitenganisha, najichomoa. Jiondoe, jichomoe, jitenganishe kwa jina la Yesu. Hutamilikiwa na maagano ya siri, hutamilikiwa na maagano ya adui. Sema, e Bwana, ninajifungua jioni ya leo, ninajiondoa kwenye kila kifungo cha kurithi na cha kuambukizwa, cha kuvuviwa na roho za kipepo. Najifungua kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, msingi wa maisha yangu usiwe umeharibika, kwa kuwa pando asilolipanda Baba alitang'olewa. Na leo napanda mbegu ya imani, mbegu ya kuona, mbegu ya kuwaza tofauti, mbegu ya kuamua tofauti, mbegu ya kufanya tofauti. Amen. Amen.